Mambo ni aje mfuatiliaji wetu wa Simto Media? Mashabiki tulingojea kwa hamu na hatimaye msanii Mbosso kutuletea kile tulichohitaji. Na wiki hii jukwaa la Audiomack linashuhudia nyimbo kadhaa zilizovuma na kuibua mijadala miongoni mwa wapenzi wa muziki nchini Tanzania. Nyimbo hizi zinajumuisha mchanganyiko wa mapenzi, maumivu, furaha na shukrani, zikionyesha tofauti wa mitindo na mikato katika muziki wa Bongo Flava. Huku jukwaa la Audiomack wiki hii tumeondoka na msanii Mbosso ambaye ameshika namba 1 mpaka 3 kwenye playlist ya nyimbo zake alizozindua kwenye room namba 3, na top songs zilizoshika namba 1 mpaka namba 3 kwenye room namba 3 ya msanii Mbosso, ikiwemo nyimbo namba 1, track namba 1, Power. Hii imeonyesha kupenda sana na mashabiki mpaka star wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz akaidedicate kwa mpenzi wake au malkia wake Official Zuchu na kudai kwamba Malkia Zuchu ndiyo power wake. Huku track namba 2 ikienda kwa jina la Nusu Saa. Hii imeonyesha mapenzi makubwa kwa mashabiki na hisia kubwa kwa mashabiki wa Mbosso na kudai kwamba katika nyimbo ambazo ameua ni hii hapa. Vile vile track namba 3 imeenda kwa jina la Tena. Hizi ndo playlist zilizotufungia top song katika wiki hii kwenye jukwaa la Audiomack, huku namba 4 ikishikwa na msanii maarufu star wa muziki Tanzania Diamond Platnumz, lakini namba 1 mpaka namba 2 mpaka namba 3 zikiwa zimeshikwa na msanii maarufu ambaye amezindua room namba 3 hivi karibuni Mbosso Khan. Huku na kule kwenye Apple Music namba 1 up to 7, yani namba 1 mpaka 7 kushikwa na msanii Mbosso tena, track namba 1 ikiwa ni Power, track namba 2 ikiwa ni Nusu Saa, na track namba 3 ikiwa ni Merija, na track namba 4 ikiwa ni Aviola, na track namba 5 ikiwa ni Tena, track namba 6 ikiwa ni Siko Single, track namba 7 ikiwa ni Asumani. E bwana, msanii Mbosso kuna namna anatujulia mashabiki zake. Pia kupitia Top Search Artist bado msanii Mbosso kakamata namba 1, ambapo namba 2 akifuatiwa na msanii Diamond Platnumz. Mfuatiliaji wangu wa Simto Media, asante kuwa nami muda wote. Usisahau kusubscribe. Asante, tutakutana muda mwingine.